Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 4 2024 majira usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kijiji na kata ya Kambikatoto, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, mnyama aina ya fisi alivamia nyumba ya Shigera Mangasa mwenye umri wa miaka 45 wa mkazi wa kijiji cha Gengeni na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo ambaye ni Samuel Shigera mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigera wa miaka 3 na Ngasa Shigera wa mwaka 1. Pia katika tukio hilo mnyama huyo fisi aliwajeruhi wazazi wa watoto hao waliofariki ambao ni Shigera Ngasa mwenye baba wa watoto ambaye ana umri wa miaka 45 na mama yao aitwaye Limi Masanja mwenye umri wa miaka 33. Wote ni wakazi wa Gengeni. Na baada ya tukio hili fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha kukimbia uelekeo wa pori la hifadhi ya Rungwe Kambikatoto. Fisi huyo aliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kutokuwa na mlango, ikiwa iko karibu na pori au hifadhi hii ya Rungwa. Aidha, majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu St. Gaspar iliyoko Itigi, wilaya Manyoni, mkoa wa Singida, na wanaendelea na matibabu zaidi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba la Rungwa pamoja na wananchi wa Gengeni walifanikiwa kumuua fisi huyo ambaye alikimbilia porini na baadaye jana usiku akawa amerudi kijijini hapo na ndipo walipoweza kumuua. Wakati huo jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kama huyu Shigera Ngasa, yeye kwa amejenga karibu na pori hili la hifadhi ambalo lina wanyama wengi. Wananchi wajenge umbali kutoka kwenye mapori ili kuwa salama. Lakini pia kuwa wanyamapori, tuendelee kuwashauri wananchi kujenga nyumba ambazo zinaweza kuhimili wanyama wakali wanapoingia ili kuweza kuwa salama, lakini pia kuwashauri umbali wa kujenga kutoka kwenye hifadhi ya taifa au kwenye mapori ambayo yana wanyama wakali. Kwanza kabisa tunawataka wananchi kuwa na ukaribu kwenye malezi ya watoto, lakini kipindi hichi cha mvua tunawashauri wananchi wawaelekeze au wawalinde watoto wao kutokwenda kuogelea kwenye maji yoyote yale. Leo naona mtaro wa maji wanapita, lakini kumbe tayari kutokana na maji kupita umeshatoboa, umekuwa kina kirefu, alikuwa anaona kina kifupi. Hayo yote yanapelekea watoto kupoteza maisha na kuleta hasara kwa taifa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.